Maisha mabadiliko tu. Kila siku vile vile tu. Hata sisi tubadilike. Ubaya ubaya tu. Kutoka kwenye wema kwenda kwenye mabaya. Mambo.
Poa.
Na shida na hiyo miwani.
Una shida ya miwani yangu? Unaona matatizo ya macho?
Na shida na hiyo miwani.
Kaka, 70,000.
Na shida na hiyo miwani. Hautaki? Na shida na hiyo wiki. Unamchekia nani? Unamchekia mimi? Naomba na hilo koti. Na hiyo kanga. Watu kama nyinyi ndio fresh. Sio tunaanza kuhangaika. Naomba na simu. Faster. Unaweza kwenda. Kama napita pita, kama narudi rudi. Hapa mpaka zijae hapa.
Yaani kachukua simu yangu, kachukua mpaka wigi, koti, kitenge. Sasa mimi narudije nyumbani hivi jamani?
Sikiza mdogo wangu, haya mambo ya kawaida na mimi hayanitishi kwa chochote. Cha msingi wewe pita hivi, afu mimi nitapita hapa, tukamzingire yule boya. Si umesema unamsoma vizuri sehemu alipo?
Eh.
Ndio, pita hivi.
Ha? Rudi tena? Eh? Vipi, chukuliaje? Au nataka nikuvue ndio hadi suruali yako?
Nataka simu yangu. Na hivyo vingine bora hata ubaki navyo, lakini simu mwenzako mimi ndo ofisi hiyo.
Haiwezekani, simu mimi ndo na shida nayo. Au nataka nikutoe hadi viatu nini? Vipi bwana? Ha? Au namna?
Na sina cha kutoa chochote.
Tulia hivyo hivyo, acha uboya.
Ah, kumbe nilikuwa najivunia hicho. Unaweza kusema nini sasa?
Ndio tabia yako ya kila siku, si ndio?
Ndo kazi yangu sasa.
Hujakutana na wababe.
Hiyo ndo kazi yangu. Hamna kitu mwanangu. Kama vipi sichukue hizo hapo.
Eh? Hii bastola alikuwa naye yeye. Mbona haitoki sasa?